إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، التحذير من القمار أو الميسر، kutahadharisha kutokamana na kamari ambayo ndiyo hiyo almaisir ambayo ameitaja Allah Jalla wa Ala katika suratul Maida aya nambari 90 kuhusiana na jambo hilo. Ndugu zangu katika iman, innal qimara au almaisir min alkabair almuhlika والذنوب الموبقة، حذرنا الله عز وجل منه في كتابه الكريم، فقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. عباد الله، إن القمار أو الميسر، hakika ya kamari ambayo ndio hiyo maisir, min alkabair almuhlika, ni katika madhambi makubwa kamari, tena yenye kuangamiza, wadhunubi almubiqa, na ni katika madhambi yenye kuwajibisha adhabu ya Allah jalla wa ala. Hadharana Allah azza wa jalla minhu, Allah jalla wa ala ametukataza kutokana na hiyo kamari. Fi kitabihi alkarim, katika kitabu chake kitakatifu. Faqala subhanahu, akasema Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeamin Waislam, innamal khamru, hakika si vinginevyo bila ya shaka tembo. Alkhamru ni tembo, kwa sababu ni almuskir yukhamiru alaql, ni kilevi ambacho chenye kufunika akili kama mtu hajielewi anachokifanya. Alkhamru walmaisir ay alqimar, na kamari, hakika ya tembo na kamari bila shaka. Walansab ay alasnam walandad walahjar wa nahwu dhalik, masanamu Mizimu, kadhalika kuabudia mawe na visiokuwa hivyo, wal azlam, na kupiga ramli, na kupiga ramli. Matendo yote haya rijisun ay khabithun qabihun mustaqdharun, ni jambo baya, chafu, ovu, min amali shaitan, kutoka katika matendo ya sheitani, ni katika matendo ya sheitani mambo hayo yaliyotaja Allah jalla waala. Kisha akawaambia Waislamu, fajtanibuhu ay utrukuhu, yaacheni mambo hayo, la'allakum tuflihun, huenda mukafaulu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal falaha, hakika kufaulu na alfawz, na kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yatimu, hakutimii, illa bitarki, isipokuwa kwa kuacha ma harrama Allahu azza wa jalla, yale ambayo Allah ameyaharamisha mambo hayo, wa khususan, na hasa hasa, hadhihi alfawahish almadhkura fi hadhihi alaya, ni haya mambo machafu mabaya yaliyotajwa katika aya hii: alkhamru, tembo, walmaisiru, na kamari, walansab, na kuabudia mizimu masanamu, walazlam, na ramli. Yote ni katika matendo maovu, na mtu wake mwenye kufanya hayo anakuwa ni mtu mwovu. Ibadallah, فعند الطبراني وابن كثير وغيرهما رحمة الله عليهما عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: الميسر هو القمار. Ndugu zangu katika iman, فعند الطبراني, amepokea al-Imam at-Tabarani na al-Imam Ibn Kathir, Allah warehemu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma akasema al-maisir katika aya hii huwa al-qimar, maisir ni kamari. وقال ابن عباس رضي الله عنهما, na akasema Ibn Abbas, حبر هذه الأمة وترجمان القرآن: الميسر هو القمار, الميسر ndio kamari. Kadhalika akasema وكانوا يتقامرون في الجاهلية إلى مجيء الإسلام فنهاهم الله عز وجل عن هذه الأخلاق القبيحة الرذيلة. Na ilikuwa watu wa jahiliya, anasema Ibn Abbas, yatakamarun, wakanu yatakamarun, ilikuwa wakanu yataqamarun, walikuwa wakicheza kamari, fil jahiliya, katika kipindi cha jahiliya, ila majii lislam, mpaka ukaja Uislam, fanahahum Allahu azza wa jalla, Allah akawakataza watu hao kuhusiana an hadhihi al-akhlaq alqabiha, kutokana na tabia hii mbaya, arradhila, mbovu, chafu ya kucheza kamari. Ibadallah, ayuha alikhwatu alkiram, falmaisir, kamari, yashmalu kulla muamalatin, inakusanya kila muamala ambao yakunu fiha, ndani ya muamala huo kuna akhdhu almali bighairi haqqin, kuichukua mali ya watu pasina na haki, inaingia katika alqimar. Ibadallah, kadhalika ya ibadallah, hii alqimar ni masdar ya qamara yuqamiru qimaran wa muqamaratan, ndio asli ya neno hili. Wa huwa ma'khudhun, na neno hili limechukuliwa katika Kiarabu, min alkhidaa, kufanya khidaa, khadaa, kumhadaa mtu, toa hichi, ukifanya hivi mimi nitakupa hichi kikubwa chake kuliko hichi. Khadaa, kama fi lisani al-arab, kama ilivyokuja katika kitabu Lisanu al-Arab. Kwa neno hili alqimar linatokana na khidaa, hada, Kiswahili wanaita kufanya hila. Ibadallah, hunaka mafasidu kathira, kuna mafsadi mingi, uharibifu mkubwa kuhusiana na kamari. Lakin wa inna awwala mafsadatin, lakini mafsada ya kwanza makubwa, tatahaqqaqu min warai alqimar, ambayo yanapatikana katika hiyo kamari. Jambo la kwanza kabisa, aladawatu walbaghdha, Ni uadui na kufanyiana chuki baina ya Waislamu. Ndio maana lidhalik qala Allah jalla wa ala, kwa ajili hiyo ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal maisir. Hakika si vinginevyo, bila shaka sheitan Iblis anataka kutia baina yenu uadui na chuki katika tembo, kadhalika na kamari. Ikhwata al-iman, leo Islam mchana kweupe katika mji huu wa Konde yanaletwa yale madude yale ya kuchezea kamari, na Waislamu wamekaa kimya, watoto waenda kupoteza muda, hakuna swala, hakuna masomo ya Qur'an, wala wazazi hawajui jambo hilo, kumkemea mtu aliyeleta uchafu huu na uvundo huu katika mji huu wa Konde. Limeletwa lile mithli ya mchezo wa nardu ambao tutataja katika hutuba ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza mchezo huu wa haram katika hadith fi ma rawahu Muslimun, katika hadithi ambayo amepokea Imam Muslim. Leo Waislamu kimya, hawazungumzi uchafu huu na uvundo huu ulioletwa na baadhi ya walevi na wahuni katika mji huu wa Konde kuharibu maslak na tabia mzuri za watoto wetu. Watu wamekaa kimya. La, hatutokaa kimya milele ila qiyami saa, mpaka itakaposimama kiyama. Uovu ukitokea katika membari hii tutalizungumza, uovu utakavyokuwa tutakutaja, kaina mankan, vyovyote utakavyokuwa, wa mahma kan, na vovote uovu tutakutaja katika membari hii. Ibadallah, kamari inaleta chuki na uadui fil mujtama, katika jamii ya Waislamu hawapendani, wanabugudhiana kwa sababu ya kamari. Allah amelitaja hilo katika Qur'an, katika aya hii. Kadhalika ibadallah, wa inna min mafasidi alqimar, na hakika miongoni mwa mafsada na uharibifu wa kamari yako mingi, lakini yale ambayo ameyataja Allah jalla wa ala, annahu yushghilu almar'a an ibadatihi khususan as-salah. Hii kamari, hakika hii kamari inamshughulisha mtu Muislam kutokana na ibada zake, hasa hasa swala. Hamtaji tena Allah wala hana habari tena ya kuswali kwa sababu ya mambo ya uchafu, uvundo wa kamari. Yakulu Allah jalla wa ala fi kitabihi alkarim, anasema Allah aliyekuwa ametukua katika kitabu chake kitakatifu, wayasuddakum an dhikrillah wa anis salah. Allah anasema kadhalika anataka sheitani bila shaka kuwazuia nyinyi Waislamu kutokamana na hiyo kamari, kumtaja yeye Allah na kutoiswali swala ya Allah jalla wa ala. Sheitan anatumia kamari kuwaharibu Waislamu. Na leo kamari sio hii tu iliyoingia katika Konde nardo, hili dude ambalo wanachezea watoto kama yale ya Kihindi, ile dream, kisha anatoka kama kete. Hili lipo Konde, ni ovu tunalitaja. Kadhalika kubeti inaingia katika kamari. Waislamu leo wanabeti katika masimu, wanakula mali za haramu, kasbun haramun khabithun, chumo la haramu baya ovu, wanabeti Waislamu katika mipira. Kadhalika hawakutosheka hapo, baadhi ya Waislamu wanaingia na matisheti ya majezi ambayo yana kamari, sport pesa. Sport pesa nini wewe Muislamu? Unatangaza kamari mpaka msikitini hujakoma huko kwako, wanatangazia msikitini sport pesa au betway, yani betway au bwini, sijui madude gani, yote kamari, au kuvaa jezi ambazo zinahamasisha watu kununua pombe, mfano Kilimanjaro au nini, mabia na uovu mwingine, Waislamu wanaingia nazo. Bila shaka niseme wanaingia na majezi ya Simba na Yanga katika misikiti ambayo yanahamasisha makamari, na unaingia katika aya hii. Anayekubeti katika simu anaingia, anayecheza hili nardu ambalo waovu hawa wahuni hawa wameleta jambo hili hapa katika mji wa Konde, anaingia katika aya hii. Ibadallah, ayuha alikhwatu alkiram, alqimar yufsidu almal, kamari inaharibu mali, wa yuzri'u Aladawata walbaghdha, na kadhalika inachomeka na kuzalisha uadui na chuki. Kadhalika wayulhi an dhikrillah wa an salah, inampumbaza mtu kumtaja Allah kunako kumtaja Allah na kuswali sala zake. Wayujlibu alfaqra walhamma wadhiya, kadhalika kamari, kubeti inaleta ufakiri katika jamii. Watu wanalalamika maisha mabaya, maisha magumu kwa sababu ya kamari, maasi. Kadhalika inaleta msukosuko na mawazo na stress katika akili na kupoteza wakati na mali. Kadhalika ya ibadallah, kamari wayuawidu nafsa ala alkasal wat-tama'i, inaitengeneza kadhalika na kuiandaa nafsi na kuilea ile nafsi juu ya uvivu na tamaa za kijinga. Hafanyi kazi mtoto, hataki kusoma, jitu zima linabeti katika simu. Ibadallah, tumcheni Allah, tujue kuna siku tutaingia katika jeneza na tutaulizwa yote haya ambayo yanaenea katika mujtama, na sote kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، روى الإمام مسلم في صحيحه من حديث بريدة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لعب بالنردشير فكأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه. Amepokea Imam Muslim ya ibadallah hadithi ya Buraida kuwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote man laiba bin nardashir, atakayecheza bao la nardashir. Nardashir ni kama hiyo nardu ambalo nimelielezea, bao la kete linatumika katika kamari ambalo liko katika mji wa Konde, limeingia, nasikia yako matatu au moja, watu wanalicheza na watoto wanahudhuria katika kamari hizi. Kadhalika kuna mambo mingi, lakini hili la kwanza. Kuna magemu yapo katika mji wa Konde, watoto wanaharibiwa kucheza gemu na kupoteza muda wao. Hili lina siku yake. Leo tuko katika hii kamari. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kucheza bao hili ambalo la an-nardu, fakaannama sabagha yadahu, ni sawasawa kana kwamba ametia rangi mkono wake na akatumia fi lahmi khinziri, ameumiminia rangi mkono wake akatumia nyama ya nguruwe, wa damihi, na damu yake, damu ya nguruwe. Kadhalika na hadithi nyingine zimekuja, yoyote mwenye kucheza bao hilo asallah, tayari mtu huyo ameshamwasi Allah, kwa sababu ni mchezo muovu, mchezo wa kamari wenye kumpotezea Muislamu wakati wake na muda wake. Kadhalika qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh Muslim inda hadha al-hadith, amesema al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i katika hadithi hii, hadha al-hadith hujjatun lish-Shafi'i wal-jumhuri fi tahrim al-la'ib bin-nard. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema al-Imam an-Nawawi alipokuwa akisherehesha hadithi hii, anasema hadha al-hadith, hadithi hii hujjatun, ni hoja kubwa, lishafi'i, kwa Imam Shafi'i na madhhabi yake, waljumhur, na jumhur ulama, fi tahrim al-la'ibi, katika uharamu wa kucheza bin nardi, mchezo wa nardi ambalo ni hilo bao wanalicheza vijana katika kubeti na kufanya kamari. Haram, ni haramu, na wanapata madhambi na watakwenda kiona mbele ya Allah kile ambacho ameandalia katika adhabu kama hawakutubia kabla ya kufa kwao. Kadhalika wale wenye uwezo na nguvu wayawachukue madude haya na yaondoe katika mji. Kadhalika ya ibadallah, alla ta'lamu, je hamfahamu, annahu, kuwa hakika ya kwamba balagha tahdhiru lislam, umekuja na kufika Uislamu kufikisha kutahadharisha min alqimar, kutokamana na kamari, anna man qala li sahibihi, yoyote hakika yule mtu ambaye atakayemwambia rafiki yake tu, taal, njoo njoo rafiki yangu, nal'ab, tucheze alqimar, tucheze kamari kwa mashara, walau mazihan, hata kama afanya mashara mizaha, njoo tucheze kamari, unamtania mwenzako.
Imekuja makemeo makali kuhusiana na jambo hili, walau mazihan, hata kama anafanya mizaha. Jambo hili limekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaba alaihi, inawajibika juu ya mtu huyu, au yajibu alaihi, inawajibika mtu huyu aliyefanya mizaha, an yukhrija sadaqa, atoe sadaka, kafaratan, hali ya kuwa ni kafara, liman qala li sahibihi, kwa yule aliyemwambia rafiki yake, taal uqamirka, njoo tucheze kamari. Fa'ani Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayeapa miongoni mwenu nyinyi Waislamu, faqala fi halifihi, akasema katika kiapo chake, billati wal uzza, na hapa kwa Lata na Uzza, faliyaqul la ilaha illa Allah, basi aseme la ilaha illa Allah, hiyo ndo kafara yake, kwa sababu ameapa kwa sichokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni haram. Atakayeapa kwa asiyekuwa jina la Allah, Allah amemshirikisha Allah. Kadhalika katika hadithi hii akataja tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman qala li sahibi, na yoyote atakayemwambia rafiki yake, taali, njoo, uqamirka, nije tuje tucheze kamari pamoja, njoo tucheze kamari pamoja. Yoyote atakayemwambia mtu hivi rafiki yake, faliyatasaddaq, basi mtu huyo atoe sadaka. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, faliyatasaddaq bi shay'in, atoe sadaka kwa kitu chochote. Waislamu wangapi leo wanabeti? Wa munasabatu al-amri bis-sadaqa, na mnasaba kuamrishwa atoe sadaka katika hadithi hii, munasaba wa kuamrishwa yeye atoe sadaka, annahu, kwa sababu hakika yake yeye arada ikhraj almali fi albatil, ilikuwa anataka kutoa mali yake katika batil na upotevu na ubaya na katika dhambi. Fa umira bi ikhrajihi fi alhaqi, akaamrishwa basi aitoe mali hiyo katika haki. Ibadallah, ayuha alikhwatu alkiram, dilalatu alhadith ala alhurmati wadiha, dalili ya hadithi hii juu ya uharamu wa kucheza bao hili la nardu na kamari na kubeti iko wazi kabisa dalili yake. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam jaala mujarrad ad-da'wati ila al-qimar, amejalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam ile mtu tu kumwita mwenzake kwa masihara, njoo tucheze kamari, kumwita tu wala hajacheza. Amejalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili mujiban lilkafarati bisadaqa, ni lenye kuwajibisha kutoa kafara kwa kutoa sadaka Muislamu. Fakaifa bilmuqamarati nafsiha, basi vipi mtu kucheza kamari wenyewe? Kwa hiyo tuweni na akili. Muislam ni al-aqil, ni mtu mwenye akili. Almuslimu al-aqil hawezi kumruhusu mtoto wake au kukodisha mlango wake wa duka watu wacheze kamari. Yule aliyekodisha pale Konde sokoni watu kucheza bao hili ana madhambi sawa na huyu aliyeleta bao hili. Walevi hawa wahuni waondoshwe katika mji huu madude yao, wala hatuwezi kubali jambo hili. Lazima mamlaka zichukue hukumu. Kadhalika wale ambao wenye nguvu waondoshe waovu hawa katika sehemu hizo. Kadhalika na wale wenye kubeti katika simu, ujumbe umefika kwao pia, na wao ni haramu. Wasivae maguo ambayo yanahamasisha kamari, mayanga, masimba na upuuzi mwingine waache, na kama watavaa wanapata madhambi. Wanahamasisha watu wanunue na wafanye kamari, na wala usije nayo msikitini jambo hilo, au tisheti hilo usije nalo msikitini kuhamasisha makamari, baki nalo kwako. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.